Sasa surely mnataka hadi vitu nafanya na bibi yangu ziwafurahishe? Si ni bibi yangu.
Maadili.
Ni bibi yangu.
Wamesema maadili.
You see the problem with me, okay, the difference between me and you is that just that you have not posted the photo, but that's what you do. So, nime
Waxing nini?
Waxing ni kuniniwa, kutengenezwa makucha.
Sasa hiyo kutengeneza makucha ni shida.
Uliona Diana vile alikuwa amekaa? So mtu alikuwa anatengeneza makucha.
Anakutoa kwa ngori.
Kutengeneza mtu makucha, people have to look good.
Sijui kwa nini watu wanaona vibaya mtu
Ni za kawaida.
Wanafaa kae smart, watu
akifanyiwa waxing.
Alafu sijui kwa nini mtu akiangalia bibi yake akitengenezwa ni shida.
poa tu.
Na ni bibi.
Langu jina ni Jitani Suleiman kutoka Jalango TV.
Okay. Okay.
Nasema kwamba mko na ushirikiano mwema kwa wasanii wa Kenya ambapo tunamwona Bahati. Ila tunaweza sema kwamba mnaweza tumia fursa hii kusupport wale wasanii wa Kenya ambao wanatamani sana kufika level yenu lakini bado hawajafika.
I think in terms of support imekuwa continuous because for instance Arrow Bwoy ndo alishika Iyanii mkono, Iyanii akatoka. So yani story ya Bahati kila mtu anaijua, ameshika wasanii kadhaa. Mimi pia nimesupport wasanii, tumefanya nao collabos, especially a lot of upcoming artists from Big Classic, J Soul, Latino, yani support imekuwa. So also this is also another opportunity. We also be having the Eldoret artists on board.
Yes.
Hatuwezi acha wasanii wa Eldoret. That is number one and straight to the point. Hao ndio wako home. So the other thing, maybe as a side note, we are going to have another unveiling in Eldoret. We will communicate the dates via our social media pages. Yeah.
Asante.
Yeah.
Next question.
My name is Benny from Benny Experience. This goes for Nadia. There is a collab you did in Tanzania and the hype was not as you expected in the other end.
Yeah.
Does this mean that you're coming back home to pick on a big our artists and do better collabos here and support Kenyans, or yeah?
Kwenye biashara ama kwenye kazi, there are bad business days. You know, even you when you're doing your job, kuna siku yenye vitu hazijaenda poa, kamera haijachukua nini poa. So for me, I always take everything like there's kuna siku mbaya kwa office. So ilikuwa tu it was a bad day in office. We don't give up. That's why we're here. We keep recording, we keep releasing music, we keep collaborating. So for me, I don't take it as a setback. You know, fans wanapenda kuchukua ni kama, oh no, why did this happen? No, mi naichukua kama kuna siku mbaya kwa ofisi, just like everyone, just like you guys. Kuna siku umeweka urecord ama content imefutika, sijui kadi imefanyika nini. So ni siku mbaya kwa kazi na unaendelea tu. Yeah.
Yes. Next question. And then we come to you.
All right. Hello, My name is Jojo Tyra from Sawa Media, and I'd like to ask, this is a huge project,
Hello.
Yeah.
and I'm curious, now that you've started with Eldoret, where next?
Yeah.
Yeah, I think after tumemaliza Eldoret we'll cross that bridge. Hii ni kitu tumekaa chini pia tumeipangia for a very long time. So of course Eldoret msituangushe. After Eldoret tutawaambia where next, but for now all the energy, all our energies we're concentrating on Eldoret. Ikishaivana tutawaambia next. Yes.
But next year we'll do more festivals across the country. So si ati tukimaliza Eldoret imeisha.
Yes.
So the plan is there, and then we move forward now to the next town, and we'll announce all that here.
Hello, this is Curtis the DJ from SSTV Kenya, Eldoret.
Hello.
So I have a question. Most of Eldoret artists wamekuwa complain that when an event inakuja huko, they are being wanaambiwa wa perform kama curtain raisers, like tuseme wanafungua stage, hawapewi hiyo big priority kama artist from Nairobi. So most of them walikuwa na complain, then hawapewi a good such amount of money after performance. What will you do about that?
We have one of our partners. Last year when we were in, not, it was last year when we were in Eldoret, that is Safaricom. Time tukiwa Meru, We had a masterclass with artists, number one. So some of the things that we're offering, it's not just inaitwaje, it's not just stage ama curtain raise. This time we actually working closely na watu wa kina Nabat from Spiffing Events.
Spiffing Sounds, yeah.
They are the biggest in Eldoret. So we're working with them to make sure that the experience is better. But options zenye ziko kwa wasanii itakuwa ni better. We're going to have a masterclass with Eldoret artists, with the guys from different aggregators. Kama mnataka skiza, yani tunakuja on ground to even make the experience better. And we're also open to suggestions. Yeah.
And maybe to add on that, nimewambia hii ni experience. Venye tu performance zimepangwa si normal performance zenye mmejua. So you never know. Wache ibaki kama surprise.
Yeah.
So Eldoret artists, mjue hapa mko home, na kitu yenye tumewapangia pia tunataka tuinue talent. Tusikue tu ati wasanii Nairobi ndio wanashika.
Yeah.
Eldoret, yani this time round utapata hata kuna msanii Eldoret ndiye ameua hata show kuliko wasanii wenye mnatarajia. So venye tu inapangwa production team, venye nimewaambia tuko na team yenye inashughulikia kila kitu.
Yeah.
Production team iko on toes, itajua venye ina fix kila kitu na hapajaribika kitu.
Yeah.
Kama ni pesa, team pia imejipanga.
Yeah.
Sisi si watu wa platform, unaona? Unajua wasanii
Unasema pesa ni mingi, utapigwa ngeta.
hapana. Pesa, unajua ku reward msanii ni kitu muhimu sana.
Yeah. That's true.
Unajua?
Yeah.
Na hiyo pesa inaweza kuwa in different forms. Unajua? But anyway, Eldoret artist, no pressure, we got you.
Yeah.
Yeah. I think we are good. Kuna mtu kuna swali?
I have a last question.
Aya, wacha amalize afu tukuje kwako tumalizie kwake.
Arrow Bwoy, since ulishika Iyanii mkono akatoka, so what about when the event ikisha in Eldoret, will you manage to come up with one artist at least to promote?
Ukinifuatilia vizuri, mi nimekuwa ni mtu wa kushika watu mikono pia. Nilianza na Iyanii akafanya poa sana. My aim ni tushike mmoja aweze kufika level yenye anaweza pia enda huko nje anunue unga aweke kwa meza ama pia asaidie familia yake. So Iyanii is doing great. Kuna msanii alitrend anaitwa Dola Tariq. Huyo pia I'm mentoring him. Soon pia mnaenda kusikiza project zake. Ametoa hiyo ngoma yake ya Pasa Pasa. Ilikuwa inafanya fiti. So pia kuna maybe other projects ziko in process zinafaa ku drop. So yeah, tunaendelea tu kushikashika mkono tukiendelea. Yeah.
Maybe take the last one from her.
So I'm Veronica from Dare Digital Media, and I'm just curious, why decide to name the festival Love and Vibe Fest?
Love and Vibes because number one is derived from our EP that we did, the Love and Vibes that had our hit single, Minawe. Also, we had another song that is doing very well on Spotify, which is Dawa.
Dawa. Yeah.
Really, really doing great on Spotify. Yeah, so Love and Vibes was just, our love is about vibes. Sisi ni watu vibes. That's how we are. So that's our si motto per se.
Na pia mafans wetu ni watu wa vibes.
Yeah.
Our projects zimekuwa full of vibes.
Yeah.
Na ukituona pia tumekuwa na some love hata kama mambo yanachemka hapa kule, but you know that's how the normal relationship inakuanga, lazima kuwe na ups and down.
Yeah.
So tumekuwa watu wa vibes, na pia watu wetu wenye wamekuwa wakitusupport, wamekuwa wakitushow love and some amazing vibes.
Yeah. Yeah.
Yeah.
A question about the figures and how much did it cost? And question to Bahati, now that you know people are talking much about you going to the other side of music, have you ever thought of maybe going back to gospel music or?
Lakini nishaitoka. Sijaitoka bwana.
Wewe ni mtoto
Sijaitoka. Sijaitoka. Sijafikiria juu sijaitoka.
Tunaangalia roho.
So
What was the other question?
Figures. How much?
Figures of the festival?
How much? Yes, yes.
The money is still going on, so we can't say a specific figure. Maybe once we are done with the festival, we'll tell you this is what we spent. But all the artists are okay.
Yeah.
Of course, you know how much it is to afford Bahati and of course having Nadia and Arrow Bwoy on the same stage.
Gift number 6.
So yeah, and Antonio. So
And many more artists who are
Gift number.
yeah, so the figures maybe we'll give you after the festival, but it's a very big festival, and this is going to be across the whole country.
doing
So the figures are good. So yeah, maybe if you want to support us, you can say.
Maybe last question. Like Arrow and Nadia and Bahati and Diana, they're one of the most couples people look up to on the internet. Maybe from you guys, what is one advice you can give people who are either drifting from their marriages or single people who want to come into the marriage, or people who are already on the limelight and receiving backlash on the internet?
Wewe ndio uta address hiyo bro.
Jibu hiyo.
Wewe umekaa kwa ndoa.
Wewe ndio umekaa kaa.
Oh.
Wewe uko na anniversary 10 umefanya.
Tafadhali anniversary
Gift number 8.
Gift number 8.
siri ni gift.
Sini.
Siri kwanza mpe gifts. Arrow Bwoy. Siri, peana gifts.
Kweli?
Mwambie hiyo ni ukweli.
Akijaribu hivi kutoka gift. Akifika ametoka kwa nyumba amerudi, unamwambia rudia gift. You understand? But the only thing I can tell to, of course, young couples is marriage is not easy, but it is worth it. You know, it is not easy, but it is worth it. Hata mimi niko napewa pressure tu kama Arrow Bwoy. Sijamaliza hiyo nini, wanangoja harusi. But one thing I know is there are good days, we have bad days, but every day is worth it. You know, it is worth it. Love is the best thing that you can ever have, you know. Yeah. So don't be afraid, try it. Yeah.
Antonio?
Huh? What are you guys talking about? What are you guys talking about?
Yeah, Juma.
For the single people, stay where you are. It's safer there. Trust me.
So I think we are good.
Yeah.
We'll move to the next one. But thank you very much for taking your time to be here with us today. Tunawashukuru sana sana. And we are going to work with you through the whole event mpaka tumalize, and the more events that we're still going to do.
Ndio huyo Eric.
So thank you, thank you, thank you.
Eric sasa
So
Eriko, Eriko, ndiye mtu ako na base.
Yeah.
Eriko bado kwa lift, but you find
Wacha tumuulize kaa hiyo lift imekwama. Juu lift ndio hii inakuja ikiwa empty.
Ah, ni uongo.
Unless ni John Cena.
So that's it, eh? Yeah.
Yeah, but asanteni sana.
Good.
We really appreciate it.
Yes, Milan.
So wase tupush hizo ticket sales man.
Milan. Unaweza ku
Yeah, so yeah, we are also right now active on our social media.
Tusukume kabisa.
We're also on Twitter. We are trending on Twitter. Love and Vibes Fest, guys. So please tuachie hiyo hashtag hata mkipost kwenye social media zenu, Love and Vibes Fest. Also a special thank you and shout out to Milan, Kenya. God bless you for this amazing space, kwa kutupea hii space poa. And yeah, we look forward kukuja hapa more and more. Yeah, unaona sisi tujaweka bana. Naja kuprint bana.
Mambo yamechemka huko.
Ni 5 minutes. Eric anasema anaingia.
Ah, ni muongo.
So tumpe 5 minutes. Na tunajua ni 10 minutes, so tuseme tu 10 minutes.
Ni muongo.
Alisema kuna surprise, sijui surprise gani.
Manze, so tunangoja.
Ni muongo.
Wacha tumngoje 5 minutes.
Ai.
Ah, Eriko ni muongo.
Najua saa ni 10 minutes as in 5 or minutes. So
Kuna swali moja for Bahati, tukingoja Eriko.
Eh?
Kuna picha ambazo zilikuwa zinatambaa kwenye mitandao ya kijamii ambazo uliziweka wewe.
Zinatambaa.
zinatambaa. Msanii akisikia hiyo jina zinatambaa.
Ziache.
Lakini your fans na pia Wakenya wengi jinsi ambavyo walizungumza walisema ni kwamba picha hiyo haikuwafurahisha na haikuwa na maadili mema.
Ah. Ah. Kina nani hao?
The fans of Kenya.
Maadili.
So for you, kwako wewe utawaambia nini? Picha ambayo uliweka na Diana
Picha gani?
Maadili.
akiwa kwenye akifanywa waxing pale.
Ah, sasa surely mnataka hadi vitu nafanya na bibi yangu ziwafurahishe? Si ni bibi yangu.
Maadili.
Ni bibi yangu.
Wamesema maadili.
You see the problem with me, Okay, the difference between me and you is that just that you have not posted the photo, but that's what you do. So,
Waxing ni nini?
Waxing ni kuniniwa, kutengenezwa makucha.
Sasa hiyo kutengeneza makucha ni shida?
Uliona Diana vile alikuwa amekaa. So mtu alikuwa anatengeneza makucha.
Anakutoa kwa ngori.
Kutengeneza mtu makucha, you know, people
Sijui kwa nini watu wanaona vibaya mtu
Ni kawaida.
wanafaa kae smart, watu
akifanyiwa waxing.
Alafu sijui kwa nini mtu akiangalia bibi yake akitengenezwa ni shida.
Na ni bibi yako.
Eh.
Vitu ni zako. Wewe ndio unaingia huko.
Na
Na mtu anakuchokoza bure.
ni mimi nimeset camera.
Na wewe ndio umeweka.
Na nikaweka timer.
Ona.
Wewe subscribe to OnlyFans na uenjoy.
Mimi niko na huyo ako na nini ya kufanya hiyo?
Eh?
Si ya kufanya makucha ndio waxing hiyo.
Ile
Makucha na manini.
pale Nadia Nail Bar mnafanya.
Haufanyangi hiyo?
Najua tu you're changing the topic.
Hapana, ni kuuliza si ujinga, unajua?
But msijali
Wengine wanatumia Gillette.
Mi unajua niliona hiyo kitu ilini mimi my wife alitaka kuenda, nikasikia hii, hata mimi sikuwa najua hiyo waxing ni nini.
Oh. Uchungu.
Okay.
Nikasema wacha nikaone hivyo tu.
Mbona mnijibu?
So
Ni uchungu. Eh? Bahati sasa atajuaje na hajafanyiwa?
Ungekuwa na mtu ungejua.
Eh,
Watu ni makucha huo.
Tatizo ni
ndio haina mambo.
Tatizo mtu. Waxing.
Tunafaa tuende huko tupie utengenezwa makucha nikiona.
Yeah.
Sio kutengeneza makucha inaitwa waxing hiyo.
Mimi naona hiyo hata uite media. Hata media wakuje kufanyiwa waxing.
Ni mimi ni mshamba kidogo.
Juu hakuna kitu mbaya
Eh.
Nasema nitengeneze kucha.
na waxing.
Hiyo waxing wanasema kama ni makucha tuone
Eh,
Ni kucha, ni kucha.
makucha gani.
nilitaka nikienda kumpea gift akuwe ako tu sawa.
Oh.
Eh.
Oh.
Oh, so gift hiyo ingine oh, ah. Sasa ndio naelewa gift ni nini.
Eh.
So hii time yote gift number 1, gift number 2, gift number 5, gift number 6, gift number 9 inaishia Eldoret. Wewe ni mnoma. Wewe ni mnoma.
I think we just adjourn this.
I think tuko sawa.
Yeah.